Asubuhi ya leo nashukuru Mungu, na kama kawaida Kenya ni ya Mungu. Na kwa majina naitwa Isaiah Mureithi Andrew, nikiongea kutoka mbunge ya wananchi Nakuru Manyatta. Mimi nimekuwa msemaji katika bunge ya wananchi nikiwa Secretary General, na nimekuwa nikitangaza kupitia kwa media ambayo inaitwa Real Stories Media na Nakuru Today. Hizi media zimekuwa media ambazo zimetupea mwelekeo Nakuru. Mbeleni tulikuwa kwa giza, lakini zimetufungua, bunge imeenea Kenya mzima. Na tafadhali msikizaji wowote mahali yako Kenya, wakati unaenda kwa Real Story Media ama Nakuru Today, wewe hakikisha umesubscribe na utapata habari pale ndani. Ni kwamba leo nikiongea, naongea kwa niaba ya Wakenya wote, niwaambie kwamba Kenya haitarudi mahali ilikuwa unless system yote ikue ibadilishwe, sababu tumeona zile institutions za serikali zinashikilia serikali ama miundo misingi ya nchi imepomoka, kama judiciary imepomoka, na nitathibitisha hii kwa kusema kwamba tumeona cases mingi zikitupiliwa mbali na executives. Ruto anaamuka siku moja anasema atafanya, ambapo jambo fulani lilikuwa limepitishwa na bunge. Kwa mfano, kulikuwa na hii kesi ya kwenda Haiti, polisi wetu kwenda Haiti. Koti ilikuwa imekataa watu polisi waende Haiti, lakini tuliona executive uongozi wake umekuja ukasema wataenda. Ndipo nikasikia fununu ama nikasikia Kindiki akisema hatufuati utaratibu, sababu kumbuka Kindiki anashiriki katika mambo ya sheria, kwa hivyo wanajua sheria. Kwa hivyo utaratibu haukufuatwa. Kwa hivyo institution mingi za serikali zimekufa. Kumbuka Koome, wewe ndio ulipitisha mambo ya hii ya elections wakati koti ya upeo ilikuja, hatukuona ukweli pale, na ndio baba mpaka sasa Kenya ina struggle kwa sababu hiyo institution imekufa, imelemaza. Na niambie Wakenya saa hii hata tukienda mbele na hiyo haijarekebishwa, mtu asifurahi sana ati tunaenda kwa uchaguzi. Hakuna uchaguzi inaweza fanywa saa hii ikuwe kamili. Hakuna jambo linaweza fanywa, hata hii bipartisan inafanywa haiwezi simama, sababu pesa ndio zinafanya kazi. Hivi kwamba pesa zimekuwa zikituongoza. Tumeona bunge National Parliament, pia watu wengi ama wabunge wengi wale walikuwa mlengo wa Jubilee, wale walikuwa mlengo wa ODM walinunuliwa wakaenda mlengo wa UDA, kumaanisha uchaguzi ni kazi bure Kenya, na hakuna haja ya kuchagua ati rais saa hii ati tuseme huyu ndiye rais tunaenda kuchagua. Naambia Kalonzo saa hii usifurahi kwa kuwa endorsed na Raila. Nimeona Raila jana akikuendorse, lakini itakuwa hot air kwa koti, itakuwa hot air kwa koti. Utashinda lakini utaibwa, kumaanisha hamujarekebisha bipartisan. Kama server haitafunguliwa Kalonzo, usifurahi kwa chochote, hiyo utakuwa unafanya kazi bure. Jambo la muhimu kwanza ni yale mambo mmepitisha pale kwa bipartisan, iende kwa utaratibu moja kwa moja, muhakikishe yote Imekamilika. Na nikiongea sana kwa watu wa Mount Kenya, naona Gachagua analia. Gachagua analia sana na hakuna mtu wa kumwambia anyamaze, sababu kilio chake akionekani kama ni kilio cha ukweli ama ni serious ama ni nini. Nimesikia huyu Kanini Kega jana akisema kwa media eti salamu zilisalimianwa kitambo, sasa tungoje ile ya kuonekana kwa macho physical, ile ingine ya kuongea oro huko ndani ndani iliisha. So Mount Kenya wanabaki bila mtu, bila kujua mwelekeo. Na niseme hivi, ole wenu watu wa Mount Kenya, kama salamu ilifanywa mjue hamuna nafasi, sababu hata hii maandamano tulienda ingewasaidia sana, lakini hamkusaidia maandamano, hatungekuwa tumefika pahali tulikuwa tuko saa hii. Mungeingilia maandamano watu wa Mount Kenya, hizi shida mnaona asingetupata, sababu mungetia Raila nguvu na hata salamu haingepatikana vile inaenda saa hii, sababu salamu inawatenga, mtakuwa kwa opposition. Kwa hivyo ile kitu nawaomba watu wa Mount Kenya, kuna watu wanasema mrudi pamoja muongee na muongee, mkirudisha watu pahali pamoja, kwanza muanze upya, mjue ni nini mtafanya, sababu tuliona Raila Ruto akienda Nyanza na Western, hiyo ni kutafuta mkondo mwingine wa 2027, kwamba 2027 watu wa Mount Kenya hamuna nafasi, ama ile 50-50 akipata, sababu pesa itafanya kazi, mtaingia pale kwa siasa, lakini mjue ikienda itaenda tu na imeenda. Kwa hivyo hamtakuwa na nafasi tena, na mnafaa mtoe mtu wenu sasa, yule ataweza sikika kitaifa, sababu tumeona Uhuru aliondokea siasa. Ni nani mwingine? Mtafute mtu ambaye anaweza simama na nyinyi, sababu Kenya ni Kenya na ni lazima Kenya ikuwe na rais. Rais si lazima akuwe Kalonzo, si lazima akuwe Ruto, si lazima akuwe Raila, lakini Kenya lazima ingekuwa na rais kati ya Raila na Ruto. Hamukukosa, lakini kura iliibiwa. Kwa hivyo mimi maoni yangu kama mwanabunge ni kwamba watu wa Mount Kenya mmelala sana, muamke na muache kuona mtu akiongea maneno mzuri tena mkamfuata. Sijui mlipotelea wapi. Na wakumbusha tena, mujaribu mugerie mokere muhingure maitho mworire kũ inyuĩ, mugerie mũno tondu mũndũ ũthamaki ũyũ wathiĩ ũgacoka mĩaka 50 ndũgũcoka narua, tondu andũ arĩa maroyo marageithania matirĩ na tha na inyuĩ, ũgũthiĩ ũthiĩte na inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ mbara-inĩ. Nĩ tũrona biacara cianyu nĩ gũthiĩ irathiĩ, mũreciria biacara cianyu ciathiĩ igacokio nũ? Mĩgũnda nĩ kũhũrwo ĩrahũrwo, manyũmba nĩ kũhũrwo marahũrwo Nairobi, manyũmba nĩ manyu. Koguo rĩ, andũ arĩa mararuci nĩ a? Nĩ andũ a Mount Kenya. Koguo rĩ, mimi naweza sema mjiangalie vizuri, mjue ni wapi mmepotelea. Nikisema mambo ya madeni Kenya, madeni imekuwa ikilipwa. Hii madeni imekuwa ikilipwa, haiishi. Madeni inakaa tu inaongezeka. Na tumeona Ruto ameenda huko China na alikuwa amesema hata kopa tena, na nimesikia ameenda kwa juhudi za kukopa pesa ndio reli iende Kisumu. Ndio hata sisi tungependa reli iende mpaka Kisumu, lakini kwa nini unadanganya Wakenya ukisema hautakopa pesa tena? Kukopa ni ugonjwa wa Kenya, na tena wewe ulidanganya Wakenya hutakopa tena. Shilingi ya Kenya imeanguka sana kiwango kuiamusha ni miaka 20 ama haikose kuamuka kabisa, na hiyo ndio inatukura. Tumeona vita zikija za Israel na Russia, Hizo zitasababisha shilingi ya Kenya ianguke kabisa, sababu sisi tunarely na ile remittance ya diasporas. Diasporas ndiyo tu imebaki. Hii mambo ingine ya ukulima kutuletea dola hakuna. Kwa hivyo niwaambie ukweli, hii Kenya imebaki kwa mikono ya Mungu, mahali imebaki. Na kanisa, you are a giant, lakini mlitupa laini mahali pamoja. Nyinyi mlishikana na Ruto ambaye alikuwa amejifichia kanisa sana. Kwa saa hii tunaona hata kama kanisa iko, amewacha hiyo maneno, ameanza kampeni zake, lakini hatuoni akija kwa makanisa zenu saa hii. Kwa nini hakuji kwa makanisa? Sababu aliwaingiza box na hamwezi jitoa. Mtajitoa aje na mlikula pesa? Utajipangusa hiyo mambo ya pesa aje hiyo? Sababu iko kwa midomo inaonekana kanisa. Damu iko kwa kinywa makanisa. Mlikula pesa. Hiyo damu mtapangusa namna gani? Kwa hivyo nasema hivi, hii mambo yote ni kuanguka kwa kanisa inasababisha tupitie. Kanisa mmesababisha tuanguke. Sababu kama mungekataa pesa za wanasiasa, saa hii hatungeongea vile tunaongea. Mimi naona ni vizuri Wakenya warudi kwa magoti, wajue mahali watarudi kwa Mungu, ndio mambo yenu ya kuwe iwe mzuri. Itachukua muda mrefu sana kitambo mrudi pamoja. Nakumbuka tumegawanywa na misingi ya kikabila mpaka makanisani. Kwa hivyo ni ngumu hata makanisa kurudi pamoja, sababu region fulani iko kwa hii, hii region iko kwa hii. Haitawezekana kabisa kurudi pamoja. Kwa hivyo Wakenya, ni jukumu lenu mjue vile mnafanya, msidanganywe ati rais ni mzuri kwa mdomo. Tena ningesema hivi, kukuwe na mjadala. Hii mjadala ndio itaokoa Wakenya tu. Ati rais akichaguliwa akuje aharibu ama afanye jambo la kubomoa nchi, anaweza toka aje kwa haraka. Kukuwe na hiyo mjadala na sio ya bunge, sababu wabunge wamenunuliwa. Kwa hivyo hiyo mjadala ikuwe emergency ya rais mwenye kusababisha maovu Kenya, awe anatoka kabla hajaharibu mambo mengi. Kwa hivyo yangu ni hayo. Ninashukuru kwa media na wale wanabunge wako hapa, na washukuru kwa sababu unajua isipokuwa ni nyinyi na Mungu hakuna mahali tungeenda. Kenya ibarikiwe.